Niwahakikishie na nichukue fursa hii kuwaambia udikteta, unyanyasaji na maamuzi yaliyokuwa si ya msingi kwenye sekretari hii hayatafanyika. Tumewapa nafasi wajumbe ya kuteua au ya kuchagua viongozi wao. Mtakao tuletea basi hao ndio tutakao kwenda nao. Kwa maana hiyo tunasema hapana kukatwa mtu. Maamuzi ya kumkata mtu kwenye vikao ni machungu makubwa mno, machungu makubwa mno. Mimi sitothubutu na ninasema nitatenda haki daima, sitomuonea mtu. Machungu yale nayajua, na mimi ameshanipata, ni magumu mno. Na mtu aliokuwa hana subra, mtawahi kuona mtu anapata stroke au anakufa kabisa. Sisi wengine Mungu ametujalia kuwa ni makadiria, tukishapata kitu tunasema alhamdulillahi wala kuli hali, limekwisha hili. Lakini wengine wanapata tabu sana. Mimi sitafanya hivyo. Kama ni mwenyekiti wa sekretarieti na sekretarieti yangu nimeisihi sana kufanya maamuzi mazuri, kufanya ubinadamu, kufanya fair enough katika maamuzi yetu. Katika ugombeaji kumejitokeza tabia ya watu wetu, na niliona nimeanza kuzungumza hapa nitajiwe jimbo baada ya jimbo. Kuna makatibu wangu wa wilaya, kuna makatibu wangu wa matawi, kuna makatibu wangu wa majimbo, kuna makatibu wangu wa wadi na matawi. Baadhi, sio wote, wamekuwa na tabia mbaya sana ya kuona labda sisi hatujui mabalozi wako wangapi. Sisi tunajua kwa sababu tunawalipa posho mabalozi wote. Lakini tutafanya uhakiki kwa wale wajumbe wanne ambao tabia mbaya imejengeka kuwaingiza isipo halali. Niliwahi kuona kwenye nyumba moja wakati waheshimiwa wabunge hawa na waheshimiwa wawakilishi wakigawa zile iftari, nyumba moja inaingia zaidi ya polo 6. Sisi boye, kwa sababu jinsi ya watu walivyojipanga, wamejipanga ili kuweza kuona rushwa inatendeka kwenye mchakato huu. Nataka kuwaambia viongozi wangu hao nilowataja, ole wao. Mwenezi amesema mimi ni silent killer, na mimi ni silent killer kweli, kwa sababu nina misimamo thabiti. Mwenyezi Mungu amenijalia nachukia rushwa, na mtu wala asije mbele yangu kunipa rushwa. Mimi ninachokitaka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na kupata pepo yake peke yake.
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku, nitakupuliza huku, lakini ukinipara nitakuparura.
Sasa nataka niseme viongozi hao ole wao. Nitasimamisha kiongozi yoyote akiwa sio mwajiriwa wakati wote, na nitamfukuza katibu wa wilaya yoyote ambao ameajiriwa wakati wowote nikimgundua ni jambo hilo. Naomba nikwambieni hili wazi mpate kujua, mimi Mohamed Said Dimwa nachukia rushwa. Nachukia rushwa sana. Na rushwa kwenye uchaguzi ni ngumu sana. Bahati nzuri nimekuwa mwakilishi, nimekuwa mbunge, nimekuwa naibu waziri kwenye nchi hii. Nimekuwa mwenyekiti wa mwanzo wa bajeti kwenye nchi hii. Na yoyote alikuwa akiniona ndani ya baraza la wawakilishi alikuwa anaona vipi ninavyotetea wanyonge na fedha za wanyonge zinavyotakikana. Nasema hili ndani ya moyo wangu, sisemi kwa kubabaisha. Haki ni muhimu sana kuifanya katika viongozi wote. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kila pahala.